Karibu katika mwendelezo wetu wa maisha ya ughaibuni aliyopitia Steven Seagal, ambapo tunazungumzia sasa hivi stori ya 63 tunayoienda. Na kabla tujaendelea mbele, naomba msisahau kusubscribe channel yetu ambayo ni hii ya BAB SEIF, bab_safe. Usisahau kusubscribe ili upate vitu vingine vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Okay, Steven Seagal, tuendelee.
Ya, nilivyokuwa naenda pale Kloof Nek sasa, ila sema nilivyofika pale Kloof Nek kuna mzungu jamaa mmoja anatokea Italy. Yule mzungu kutokea Italy alinielewesha kwamba ameniita kwa sababu ya kunigea vitu vile ambavyo yani second hand. Na katika vitu ambavyo second hand ambavyo walivyoniitia ilikuwepo mojawapo, ilikopo laptop ilikuwepo, alafu ilikuwepo na kamera moja digital hivi. Sasa yule mzungu akasema hivi, kama second hand na mimi nimeshanunua vitu vipya, wewe kwa vile umetokea Tanzania na nikiangalia maisha yako, mimi yake nilimuelezea kwamba mimi naishi maisha ya bichi. Kwa hiyo akawa anajua background yangu kwamba huyu anakaa bichi, ina maana yani maisha yake atakuwa ni ya hali ya chini. Kwa hiyo mzungu alinigea ile laptop alafu akanigea na ile kamera. Lakini sasa wakati natoka kule Kloof Nek, wakati narudi nikakutana na gari moja ndogo ya polisi hizi nani Toyota hizi double cabin, lakini nyuma bodi yake imefungwa kwa ajili ya kuwapakia wahalifu ndani. Kwa hiyo wakati narudi wale polisi walisimamisha gari yao, walivyosimamisha gari yao wakanikuta mimi. Sasa walivyonikuta mimi tayari nilikuwa nimeshatoka distance mbali kutoka Kloof Nek. Kwa hiyo yani ni wakati nashuka chini walivyoniojioji nikamwambia mimi nimetokea mtaa namba fulani, kwa sababu ule mtaa nilikuwa naukumbuka.
Mtaa namba ngapi unakuwa huo?
Mtaa ulikuwa unaitwa Gibson Street. Nahisi kitu kama hicho, Gibson Street. Kwa hiyo nilivyowaambia kwamba mimi natokea mtaa ule, wao wakasema hebu tupe namba za huyu mtu ambaye ulipotoka kwake. Sasa mimi namba kweli nilikopo sina, kwa sababu mimi nilikuwa situmii simu. Kwa hiyo wale polisi wakaamua kunipeleka kituoni moja kwa moja. Waliponipeleka kituoni moja kwa moja, nilipofika pale wakavitoa vile vitu, walipovitoa vile vitu ikabidi sasa wao wakasema hivi vitu hivi vitakuwa sio vya kihalali, kwa hiyo sisi tunakuandikia kesi ya kukutwa na vitu ambavyo vinahisiwa kuwa ni vya wizi. Mimi niliwaelezea wale polisi nikamwambia hapana, hivi sio vitu vya wizi, bali hivi vitu nimepewa. Sasa kila nikivuta picha, kila nikivuta ile namba ya yule mzungu ambaye alonipa nikawa sikumbuki. Ila akatokea polisi mmoja akaniambia, ndugu yangu, kama unataka kuelewa au unataka kurahisisha haya mambo, wewe bora tu ukubali kwamba umekamatwa na hivi vitu ambavyo hauna risiti. Na mimi nikiangalia kweli risiti nilikopo sina. Ilibidi mimi nikubali, lakini katika kukubali kwangu waliniandikia chaji na kuniandikia chaji, nikaenda mahakamani. Nilivyoenda mahakamani kweli mheshimiwa alinisomea shtaka, lakini nilivyomuelezea alinielewa hakimu. Alivyonielewa hakimu akaniambia niende nje kwa dhamana kwa kujidhamini mwenyewe. Kwa hiyo nikatoka nje kwa kujidhamini mwenyewe. Ila katika kutoka nje katika kujidhamini mimi mwenyewe, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili. Sasa nikawa katika kutafuta tafuta hayo maisha yote ninayokuhadisia ni maisha yale ambayo ndo nilikuwa natumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo ina maana kila siku yalikuwa yaishi mambo ambayo yalikuwa sio mazuri kwangu, ila kwa mimi sasa nilikuwa naona kitu chochote kitakachonitokea Ni sawa tu, kwa sababu akili ilikuwa imejawa sasa na zile fikra za madawa ya kulevya.
Ni sawa tu.
Kwa hiyo ina maana mimi akili yangu ilikuwa haifanyi kazi kama mtu ambaye yani hatumii madawa ya kulevya. Lakini katika siku moja katika kujikuta kwangu nilijikuta kwamba nina wakati mgumu sana. Wakati mgumu wenyewe nilikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Jose, anatokea Mbezi. Huyu Jose anatokea Mbezi na yeye vile vile alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Lakini tulipokutana wote wawili, mimi na Jose.
Jose sio Jose yule ambaye wa mwanzo.
Hapana, sio Jose wa mwanzo. Kuna Jose mwingine, Jose mwingine wa Mbezi.
Huyu ni Jose mwingine ambaye wa Mbezi. Okay.
Kwa hiyo Jose wa Mbezi yule anayekuwa anaitwa Joseph Mulutu. Yule Joseph Mulutu yule akaniambia, Steven Seagal, mimi naweza nikakufanyia udhamini Ambao itabidi wewe katika udhamini, yani wewe utalipa nusu na mimi nitalipa nusu. Nikamwambia udhamini gani? Akaniambia Steven Seagal, mimi na cheni zangu za silver. Wakati huo si kama nilivyokuelezea, tulikuwa tunatumia madawa na sio ya aina moja, ni madawa hata aina tatu. Kulikuwa na loki, kulikuwa na tiktiki, afu kulikuwa na unga. Kwa hiyo madawa yote ni madawa ya kulevya. Unajua South Africa kuna madawa mengi kuliko Tanzania.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatumia dawa ipi sasa?
Mimi nilikuwa natumia loki, nilikuwa natumia unga ambayo ni white ile tai white, alafu nilikuwa natumia na tiktiki. Yani kwa hiyo tikitiki nayo na loki na unga vyote natumia kwa pamoja.
Yaani maana wewe jembe usichagua shamba.
Yani jembe sio chagua shamba, lakini sana sana nilikuwa na base kwenye loki na unga. Ila tikitiki ilikuwa inatokea tu, ila nilikuwa sipendi sana, ilikuwa bado sijaizoea. Kwa hiyo yani katika siku hiyo Jose akaniambia tunavua cheni hizi naenda kumwekea bondi kwa mzungu, lakini hela tutakapopata itabidi wewe utoe nusu na mimi nitoe nusu. Yeye atoe nusu na mimi nitoe nusu ili tugomboe zile cheni zake ambazo zilikuwa cheni za silver mbili. Nilikubaliana naye kutoka na mimi nilikuwa katika hali mbaya na umwa. Kweli yule jamaa Jose kutoka Mbezi alitoa zile cheni zake akaenda akaweka bondi kwa mzungu. Sasa alivyoenda kuweka bondi zile cheni kwa mzungu, mzungu akatugaia kete sita. Ina maana mzungu alivyotugaia kete zile sita, ina maana yeye alichukua kete tatu na mimi akanipa kete tatu. Lakini katika kuzitumia zile kete tatu, baada ya kuja kugundua kwamba tumeshavuta kete mbili mbili, imebaki moja moja, ila tulikuwa tayari tushaziloli, zilikuwa special kwa ajili ya kuvuta. Lakini wakati huo sasa tumeshavuta mbili, tukajiandaa tuende katika mtaa mmoja ambao unaitwa Long Street. Ule mtaa Long Street una mambo, una matukio ya kila aina. Yaani namaanisha ule mtaa, yani kila nyumba utakuta ina klabu, yani night club, si unajua? Night club ina maana na watu ma drug dealer kama wote. Yani ule mtaa, yani usiku ndo unachangamka, unakuwa yani ile Moto.
Moto yani.
Yani kila mtu anajua pale akienda akitaka bange, akitaka bia, akitaka unga, akitaka loki, akitaka tiktiki, akitaka madonge fulani nayo yanaitwa batani yale.
Yani chochote yani.
Yani chochote, yani kila kitu.
Huo mtaa umechangamka. Ndio huo ambaye alisema Dazara huo mtaa huo.
Ehe, yeah, of course, yeah, ndo walikuwa wanatuongelea dada Zara siku ile. Ndo mtaa huo huo. Sasa pale katika ule mtaa ule tulivyoingia, mimi kusema kweli, kwa sababu mi kidogo niko na idea ile ya kuongea kidogo Kiingereza. Kwa hiyo kama idea ya kuongea Kiingereza, sasa si ndo kaja mzungu na mume wake wamekuja na gari. Lakini sasa tricks ambayo ninakuwa naitumia hauwezi ukaamini Babu Seif.
Ulitumia triki gani sasa?
Yaani unajua tricks ninayokuwa naitumia nilikopo na unajua hivi vidogodogo wanavyovifunga huku Tanzania, vibange vidogodogo hivi wanavyoviuzaga watoto wa mtaani hivi, wanaviuza 300. Sasa mimi nakuwa na kile cha 300 kidogodogo, lakini kwa kule kinauzwa randi 5. Ina maana kile nakuwa nacho kidogodogo si inakwenda kama simple, yani kama sample eti Sample.
Sample yani.
Kwa hiyo wale wazungu wawili walivyokuja walikuwa wamelewa. Wamekuja na gari yao, walivyovuka pale sasa mimi na mimi nikawa na wafesi, ina maana tunakutana mimi na wazungu. Lakini katika kukutana kwao, wao waliposimamisha gari yao tu walikuwa wamelala wamesinzia kama hivi. Sasa walivyosinzia mimi nikawafuata pale. Nilivyowafuata pale, uje ule mtaa una makamera mengi. Yaani ule mtaa una kamera kila sehemu, kamera, kamera, kamera. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nilivyowakuta wao wamesinzia, walikuwa wamelewa sana wale wazungu. Nikaambiaje, nikawafuata, nikaambia hey, hello, hello, hello peoples, nikawaamsha. Kwa sababu wote walikuwa wamesinzia, yani wamepaki gari hapo wamesinzia muda huo huo. Lakini vioo viko wazi. Ila sasa mimi nilipofika pale walivyoamka nikaambia yeah, I am good organizer, ndo nilivyokuwa nawaambia. Anything you want I can organize for you. Yani ile ukitaka bange, ukitaka sijui madawa kulevya, nikataja yote haya nilokutajia. Kwa hiyo anything you want I can organize. Wakakubali kwamba mimi good organizer. Sasa yule dada akasemaje, okay wewe organizer, lakini mbona sisi hatukuamini kama wewe good organizer? Sample iko wapi? Wao walikuwa wanataka bange ya Swazi. Na ule mtaa unauza sana bange ya Swazi. Yaani kuna wazungu wanatoka zao Uingereza, wanatoka zao England. Yaani wateja wa pale wakubwa wa bange ni wazungu kutoka overseas.
Kuna watu wanatoka mbali, nchi za mbali, wanaojua ule mtaa kwamba tukifika pale tunapata bangi ya Swazi. Kwa hiyo ule mtaa ni special kwa ajili ya madawa na kuruka mziki na mabiabia, mambo kama hayo.
Mm.
Sasa yule mzungu alivyoomba ile sample, mimi nikamtolea sample ile ambayo nakutajia ndogo ile.
Ndogo ile.
Nikamwambia mimi nina hii sample ndogo, hebu iangalie, lakini nina kubwa zaidi.
Mm.
Akasema hii kubwa aina gani? Kubwa ile inawekwa kwenye benki ile, karatasi ya benki ile ya kuwekea hela ambayo ya plastiki ile.
Ah.
Ndo ile pale uwaga tunauzaga kitu kama randi 50 kwa kipindi kile, lakini randi 50 au ukimpata hata mtu mwingine asielewa, labda ametoka overseas leo, unaweza ukamuuzia hata randi 200, na inategemea umekutana na mteja wa aina gani.
Mm.
Kwa hiyo wale wazungu waliniambia wanataka benki mbili ambazo kila benki randi 50, kwa hiyo kwa benki mbili sawa sawa na randi 100.
100.
Lakini sasa wakati huo mimi najifikiria kwamba mimi sina ile bangi wanaoitaka wao, ila kuna sehemu sasa kuna mavi ya farasi yaliyokauka.
Mm.
Yale mavi ya farasi yaliyokauka, ina maana mimi nikawa nimeplani kwamba hela naitaka na hawa wanataka bangi. Ile sample ile walivyochukua wakanusa, wakasema yeah, this is nice stuff.
Mm.
Ikabidi mimi sasa wakaniambiaje, tunakugea dakika 2, nenda katuletee haraka sana. Na mimi ujue wakati huo nilikuwa nimeshatayarisha yale mavi ya farasi yalokauka.
Mm.
Si unajua usiku tena.
Mm.
Nikaenda hadi sehemu nipo yaficha yale mavi ya farasi, nikawajazia mule kwenye zile karatasi zile za benki, zile lailoni za benki zile.
Mm.
Nilivyowajazia nikawajazia kama benki mbili. Lakini wakati huo sasa najifikiria, je, nikifika wakifungua, je, itakuwaje? Ina maana nitakuwa sipati hela na wataniona mimi sio mwaminifu.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika tu pale dirishani, nikaambia, hey, you must be careful, the camera is watching you, you must drive very fast.
Mm. Mm.
Basi nilipomwambia vile mzungu kamwambia mke wake, bwana zipigilie, katia gia mzungu, kizunga katembea.
Dade. Kumbe umempa mavi ya farasi.
Kumbe nimempa mavi ya farasi. Hata mimi mwenyewe huku mbele jinsi walivyokuwa wanaondoka spidi kali nikawa nacheka, nasema da, bwana wazungu haipa.
Hapo unakuwa una randi yako 100.
Na randi 100 hapo nishaipata, nikasema da, nimeipata hii randi 100 hii, afadhali naweza kulala tena. Maana randi 100 ni nyingi.
Ehe.
Randi 100 ni nyingi. Sasa wakati kule naenda zangu kulala, kumbe wale wazungu mwana walienda kule, nafikiri walivyofika sasa.
Mm. Mm.
Maana wazungu jua na kawaida moja.
Mm.
Wakishafika kule kwao kwanza wanaenda kutekishawa, lakini wakati huo huo wanakopo, yani wanajiandaa kwa ajili ya kula.
Mm. Mm.
Ina maana wanajiandaa kwa ajili ya kula, hapo ujue wenyewe, yani ndo wanavyofanyaga.
Mm. Mm.
Wakishamaliza kula ndo wanaingia kwenye mambo yao ya saa ya kuvuta, maana wanapenda sana kuvuta bangi ya Swazi.
Ah. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa na imagine yani. Nikasema sasa yule mwanamume akishakuja kugundua yale mavi ya farasi itakuwaje? Kwa hiyo ikabidi yule mwanamume walipomaliza shughuli zao anamwambia mke wake, haya bwana tutoe kitu. Ile kuangalia hivi yule mzungu, ila sema hapo ndo na case na kisia, lakini maana sijakuwepo pale.
Eh. Eh.
Lakini kweli wale wazungu walirudi tena mtaani na walikuwa wananitafuta mimi sasa.
Mm.
Na wakati wananitafuta mimi sasa ndo wakakutana na mtu ambaye anaitwa Shebi Aloni.
Shebi Aloni.
Shebi Aloni.
Naye muuzaji naye pia.
Yeye huyo Shebi Aloni yeye alivaa nguo zimefanana na mimi ndio kichomponza.
Mm.
Alafu watu wanapokuambia duniani wawili wawili, watu wanasemaga mimi yule kidogo nimefanana naye, wanavyosemaga, lakini ila kwa mimi naona hatufanani. Kwa hiyo yule Shebi Aloni ulivyomkuta pale na nguo alizovaa zilikuwa zinafanana na mimi, wale wazungu wakamkamata.
Mm. Mm.
Lakini katika kumkamata wale wakajitetea kwamba yule Shebi Aloni amewaibia simu, ila walishindwa kusema kwamba amewauzia bangi, amewauzia mavi ya farasi.
Mm.
Kwa maana hiyo wakampa kesi ya simu yule Shebi Aloni.
Mm.
Ila walivyompa Shebi Aloni, si ndio yule tuko tunamzungumzia siku ile na Dazara yule.
Mm.
Shebi Aloni Dazara anamjua.
Anamjua.
Kwa hiyo yani ina maana yani pale ikabidi yule Shebi Aloni walivyomchukua wakampeleka jela. Sasa walivyompeleka jela Shebi Aloni, ikabidi ile namna gani vipi, akakaa jela kama miezi 3.
Mm.
Lakini alipokaa miezi 3, mimi kuna watu ambao walikuja wakaniuliza, au sio?
Mm. Mm.
Walivyoniuliza wakaniambiaje?
Mm.
Wakaniambia bwana hivi wale watu ni Watanzania ujue.
Mm.
Wakaniambia bwana we hivi yule Shebi amekamatwa kwa ajili yako.
Kwa hiyo wewe unaonaje kama vipi umsaidie na wewe umpe hata chochote kitu ili tumpelekee kule jela. Na mimi kweli kwa bahati nzuri kipindi kile wanakuja wananifuata nikopo na hela nayo kidogo. Kwa hiyo nilitoa kale kamchango kangu nikawakabidhi wale watu. Lakini nilivyowakabidhi wale watu kale kamchango, wao hawakaja kafikisha kale kamchango kwa muhusika. Kwa hiyo wakakala juu kwa juu. Sasa siku hiyo wamekula juu kwa juu, na mimi wakati huo najua nishamaliza tena, kwa sababu na mimi kama nimetoa msaada tu, kwa sababu Shebi sijakuwepo naye. Ila isipokuwa sasa kuna siku moja sasa katika kutembea tembea baada ya miezi mitatu kuisha, ina maana yule Shebi Aloni walimwachia jela baada ya kuona kwamba unajua kule upelelezi unaufuatilia sana. Alafu upelelezi wao unakuwa very active. Kwa hiyo yani waligundua kwamba Shebi yeye hakuwatendea lile tendo bali walimsingizia. Kwa hiyo ndio maana wakamwachia. Sasa lakini walipomwachia siku hiyo yeye akafikia sehemu moja inaitwa Mighty Land, ambapo ndo kule tupo kwa tunahadisia siku ile. Lakini kule Mighty Land alipofikia yeye yule Shebi, mimi niko nazunguka zunguka, au sio? Katika kuzunguka zunguka kwangu, rafiki yangu akaniambia tuingie humu.